Itikieni bwana. Yeah, kwanza kabisa niwakumbushe tu kidogo, nyewe waandishi wa habari ndio watu nyewe najua hii taarifa mnayo, nyewe ndio mlimrekodi mtu akiwa anaongea tunakwenda Morocco, tutakwenda kutinga nusu finali, si nini? Basi kumbe itakuwa alielewa vibaya. Jamani, niwaambie tu kitu kimoja cha kwanza kabisa ambacho nataka niwathibitishia kwamba siku hiyo kazi yetu tutakuwa tumeenda kwa ajili ya kuwacheka. Hii ni timu ya wananchi na uzi wetu tunaujua wa kimataifa ule wa haya, si ndio? Tunaujua. Ni tofauti na jezi za wenzetu ambazo wenyewe huwa anaingia ndani na design Whozu anampa kake anauza. Sisi tuna uzi wa maana. Na nataka niwathibitishie watu wote mlioko hapa, kuanzia waandishi wa habari mpaka walioko mtaani mpaka makolo wenyewe, shangilieni, nchi imepata uhuru. Nasema nchi imepata uhuru kwa sababu Tanzania ilikuwa haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ilikuwa ni Tanganyika. Ya, ndio ilipata uhuru mwaka 1961.
Exactly.
Ya, sio Tanzania. Sasa hivi Tanzania imepata uhuru kupitia kwa Young Africa. Sasa hivi tutatembea vifua mbele, watu wote wanaijua Yanga ni nini. Niwahakikishie tu kwamba tunaenda kucheza South Africa. Kule South Africa tunapoenda, tunajua ni maarufu sana kwa mapiano. Simba pale kuna vijana wenye uwezo wa kudance, tukawabeba tukaenda nao kwa pamoja. Ita Saido na Bale kwa wazuri kwa mapiano wale. Yeah, tukawachukua tukawatumia hata kabla game kuanza zile siku mbili pale, tukaandaa bonanza. Kuna kazi nyingi. Kivumbi pale wanaenda watu wenye vipaji, sema hawajatoka tu. Yeah. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba mnahitajika kwa wingi siku yote tukawacheke. Mtu akifanya makosa achekwe. Hatuna muda wa kulealea. Achekwe tena achekwe kweli kweli. Nasema hivi, mimi kabla ya siku yenyewe tarehe 5 nitakuwa natembelea majumbani mwao kuwacheka. Sisi wananchi na wananchi ana haki kuongea chochote nchini. Jamani, ni aibu. Ni aibu iliyoje, tuvumilia vya kutosha. Mpaka tunaita watu hivi kuwafikisha hadi mikoani. Unajua kuna watu wako Kigoma, kwa Waha, wanatafuta pa kusemea, hawana, lakini msemaji wao ndo ni mkoa hapa leo, mtoto kutoka Kigoma. Nasema hii ni aibu, inatakiwa wachekwe. Kuna adhabu zingine sio mtu paka apigwe. Sababu huwezi kuwapiga wale watu wazima ovyo. Ni watu wazima, sio lazima mpaka tuwapige. Sisi tutakachokifanya ni kuwacheka, tutajumuika kwa pamoja. Na uzuri tumeona haiwezekani tuwacheke peke yetu. Unasemaje boss Koi?
Yeah.
Hatuwezi kuwacheka sisi peke yetu. Tunalo kundi kubwa ambalo linahitaji kuwacheka hawa watu. Kwa hiyo tukutane pale ukumbi huu hapo.
JNCC.
Ya, kwa pamoja, lipia kiingilio chako uje tu enjoy tuselebuke. Mimi nisongee mengi, nataka nimkaribishe ndugu yangu mwingine aje awashauri Simba wafanye nini kwa sasa. Ya.
TX Dula Mnyama.
Karibu ndugu yangu.
TX Dula Mnyama.
Njoo kwenye mic kwanza. Kama ushai kumwambia binti yote unampenda akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi sasa. Kauli mbiu ni hii hapa, nusu fainali sio ya kila mtu. Sawa? Kwa hiyo ni washauri wenzetu ambao wanaishia robo. Sawa? Zile hela wafanye biashara. Waache tamaa. Wafanye ya kande tu. Kwa hiyo wanaziita kande nyekundu. Au wenzetu wanauza kande. Au kande zinazocheza mpi? Hawapigi hela. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi huu wa 5 ni Ijumaa.
Exactly.
Si ndio? Tutafika pale kwa ajili ya kuwacheka. Si ndio? Na sisi tuko tayari kuwacheka. Tukiwaendekeza wale hawatajifunza. Kwa hiyo tutawacheka sana. Mimi mzee wa ushauri nitakuwepo, si ndio? Niko na wenzangu kibao, hawana namna wale, itabidi wachekwe tu, si ndio? Kwa wananchi naomba tufike kwa wingi. Lengo kubwa ni hilo, Kuwacheka.
Kuwacheka. Yaani usije ukasema oh, wameandaa comedy show sijui ya kutafuta hela. Hatutafuti hela. Tunataka kuwacheka watu. Yaani hii ndo show pekee iliyoandaliwa madhumuni yake ni kumcheka mtu.
Alafu kingine pia ni shauri. Unajua uganga unalipa. Wekundu na uganga vinaendana. Sasa wasiloge wabongo, kama wanaloga waloge Waarabu, si walogaji wale. Kwa watachekwa sana. Mimi nadhani tutakuwa mashahidi wazuri. Tarehe 5 tutaonesha jinsi ya kuwacheka watu. Kwa hiyo tufike kwa wingi wananchi.
Unataka kutushauri na sisi sasa. Kapumzike. Pumzike. Bwana, wananchi raha ndo kama hizo bwana. Raha ndo kama hizo. Amesema ndugu yangu hapa, ziko adhabu nyingine hutakiwi kumchapa mtu. Wewe unamcheka tu. Na sisi maalum tumeandaa siku ya Ijumaa tarehe 5 kwenda kucheka watu. Mwanaume afi kiume. Mwanaume anaua wanaume. Na Ijumaa ndo kilele cha sisi wanaume kuwacheka wanaume waliokufa
kiume.
Nikuombe mshabiki wa Young Africans, mwanachama wetu penzi na mkereketo wa klabu hii, umesubiri kwa miaka mingi kuiona timu yako ikienda hatua ya nusu fainali. Mwenyezi Mungu amekupa uhai na afya, hilo jambo umelitimiza. Furaha yetu sisi kwenda nusu fainali ni kubwa, lakini Mwenyezi Mungu ameiongezea flavor kwa bwana yule kutoka. Kwa hiyo ukizungumza mkubwa wa mpira wa nchi hii sasa hivi una bold yale maneno kwamba Yanga ndio mwakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya CAF, ambaye siku ya Ijumaa anakwenda kuwacheka waliotolewa. Yeke sawa hiyo. Bwana COY, nikushukuru sana.
Bwana, shukrani sana.
Na niwaambie mashabiki wa Young Africans kutoka sasa hivi hadi siku ya tukio tutakuwa tunapita na ndugu zangu hawa kwenye media tour mbalimbali, vituo mbalimbali tukifanya promotion. Lengo mje kwa wingi, tuje tu enjoy, tuwacheke hawa bwana ambao wamekufa kiume. Asante sana bwana COY.
Shukrani sana.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mnakaribishwa jamani. Na nyie mnakaribishwa kwenye hili zoezi la kwenda kucheka watu, msije mkaona kama tumewatenga, na nyie mmo. Baada ya kumaliza shughuli ya tarehe 5, mnafahamu kwamba tarehe 10 tunauendea mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Je, kuna namna ukishafika hatua hizo, yani ukiwa unazungumza yani unaonaje yani? Ngoja nirudie. Tarehe 10 mwezi wa 5 Young Africa tunakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna raha hiyo. Yaani hauna haraka sababu ya nusu fainali, unatulia hivi. Unaelewa? Vitu vya nusu fainali hivyo. Kwa hiyo huu utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani. Mchezo wetu wa pili ni tarehe 17 mwezi wa 5 utapigwa kwa Madiba, Afrika Kusini. Tarehe 10 nyumbani, tarehe 17 inshallah tunacheza ugenini. Hapa sasa tuelewane vizuri ndugu zangu. Sisi Young Africans, hii ndiyo mara yetu ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali ya CAF. Ni jambo ambalo limetokea kwenye kizazi hichi ambacho mimi nakiita ni kizazi cha dhahabu. Unajua si kwamba huko nyuma Yanga ilikuwa haina watu, Yanga ilikuwa ina watu, ina struggle kutafuta hii nafasi. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu amekichagua maalum kutupia sisi hiyo baraka ya kuiona timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali. Na kwa mtu ambaye labda ni mgeni wa mpira, nusu fainali maana yake timu 4 tu za mwisho kwenye hayo mashindano. Kwa sisi Mwenyezi Mungu ametugia baraka, tumeingia hatua ya nusu fainali. Najua napokea message nyingi sana hapo, watu wananiambia tiketi zianze kuuzwa mapema. Yana mashabiki wa Yanga wamejaa pale, bonge moja la vibe. Wani mapema. Maana yake ni kwamba hii ni experience ambayo kila mtu anataka aishuhudie. Na pengine hii sio kwa Yanga peke yao, Watanzania pia ambao hawajawahi kuona mechi za semi final za CAF. Kwa hiyo ni experience ambayo kila mtu anaitamani. Tukasema mchezo nyumbani tarehe 10. Tunaamini kabisa mashabiki wetu wa Young Africans Tanzania hii na nchi za jirani, sababu sisi tunawakilisha East and Central Africa, kwa maana yake mashabiki waliokuwa Kenya, Burundi, Uganda, sio Kongo watakuja Benjamin Mkapa kupata ladha ya semi final. Lakini tuna mchezo wetu tarehe 17 wa ugenini South Africa kwa Madiba.
Ambao mchezo huu ukijumlisha na matokeo ya nyumbani tutakuwa tumequalify kwenda finali. Sasa hii experience ya semi final hii experience hii ya semi final hii, ndugu zanguni, kama Young Africans tumetengeneza, kwa kizungu ni opportunity, kwa Kiswahili ni fursa ya mashabiki wetu kusafiri na Young Africans kwenda Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano kwa Madiba, mchezo wa nusu fainali ya CAF, mchezo wa marudiano kwa Mkapa tutakwenda, ili mchezo wa marudiano, hiyo experience ambayo utaipata kusafiri kutoka nchini mwako. Na hiyo kusafiri unasafiri pamoja na timu ujue. Yaani unasafiri pamoja na wachezaji wako ambao pengine unawaona kwa mbali tu pale Benjamin Mkapa. Utasafiri nao pamoja hapa, ndege moja, Mayele hapa, we hapa. Ni mwendo wa kutetema tu huko. Angani. Sio Mtwara she, angani Madiba. Huko. Aziz Ki hapa, wewe hapa. Mwamnyeto hapa, wewe hapa. Hiyo ni experience ambayo naamini kila shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu anaitamani kuipata kutoka kwa timu yake. Na sisi Young Africans, timu ya wananchi, tukasema tutengeneze hii fursa kwa mashabiki wetu kusafiri pamoja na timu yao kwenda pamoja. Itakapolala Yanga na wewe umelala. Yaani tutafikia hoteli ya hadhi nyota 5 na wewe utalala hapo hapo. Atakachokula Engineer Hersi na wewe una kila hicho hicho. Ukienda kwenye swimming nikatupa na wewe unakuja. Bwana afisa habari ka dive na mimi na nusu finali ya CAF. Kila ambacho wewe unakisoma umekimtandao umefanyaje, siku hiyo utakipractice hivi na timu yako. Sio, mnaelewa ndugu zangu waandishi wa habari? Yaani unakuwa shabiki wa Yanga, umesubiri miaka na miaka timu yako iende nusu finali ya CAF. Alafu inafika moment timu ina qualify, timu inakutengenezea opportunity usafiri nayo. Na hapo nimezungumzia kuswim, naona NASA anaangalia. Kula pia, atakachokula nao unakula. Unajua hoteli za 5 stars haupakuliwi, unapakua. Sababu ni buffet. Unaelewa? Na sheria ya buffet hautakiwi kufakamia. Rule namba 1 ya buffet, unapita kwanza, unapanga line up yako. Unaelewa? Ukiwa unafakamia maana yake utajaza sambusa 4, miogo mitatu, maboga, umeshashiba. Huko mbele tena kwenye kuku huwezi. Kwa hiyo una pass, pap, unapata line up. Okay, nikirudi naanza na kuku paja, nakuja kwenye mshikaki pale, unakuwa na line up. Kwa hiyo hiyo experience jamani, Young Africans chini ya uongozi huu bora kabisa kwenye historia ya klabu hii, Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ni viongozi bora kuwahi kutokea kwenye klabu hii. Na katika vitu Young Africans tulipatia sisi wanachama ni siku tuliopiga kura kumweka madarakani Engineer Hersi Said, tuliopiga kura kumchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, na tukapiga kura kuchagua wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa watu wametuheshimisha, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa miaka yote, lakini wakasema tusiishie hapo, tuchukue pia na mashabiki wetu twende nao kwa Madiba wakafurahie hii experience ya semi final. Si jambo dogo ndugu zanguni, halitokei, ni mara chache inatokea kwenye maisha yetu. Sasa uongozi ukaandaa hiyo opportunity